Yes, bwana, kama unavyojua wenye shughuli wenyewe lazima wawepo ili shughuli iende vizuri, na hapa tupo na Mama Boko atueleze.
Ehe.
Mama, habari ya leo?
Safi, mambo sana.
Kila kitu kiko vizuri? Mama Boko leo amejiandaje na mechi ya leo?
Nimejiandaa vizuri kama unavyoniona. Nipo hapa leo, nataka niingie ndani niangalie wanangu leo wanavyolisukuma bolo.
Sasa jana mtani kachapo huko kapigwa hizi tatu. Mwanao Ally Kamwe una nini cha kumwambia huko na mashabiki wa Yanga?
He. Ally Kamwe kwanza, Ally Kamwe nakupa pole mwanangu, pole sana kwa kupigwa hivi. Pole sana Ally Kamwe mwanangu mpendwa, ninayekupenda, nitakuwa sketa yako kwenye ndoa yako, ila nakupa pole. Na bi harusi utakayetaka kumuoa mwambie hivi, Mama Boko anasema tatu zimemganda.
Leo uzi mpya naona umependeza kweli kweli. Leo mnyama mnatoka?
Sisi kwa leo baba tunatoka vizuri tu.
Mbona kinyonge?
Kinyonge nimezoea, si bado nina silesi zile za magoli matano.
Bado yani sasa za magoli matatu zinaendelea?
Bado ninazo, ndio maana naongea kwa kinyonge nyonge, sitaki kujimaliza sana kwa sababu wenzetu hao jana wamepigwa tatu.
Zilikuuma sana mama.
Sasa mimi nikijimaliza sana tu nikipigwa itakuwa ipendezi. Ndio maana naona naongea na furaha, na furaha sana.
Basi itakuwa Mama Boko utakuwa hajiamini. Una furaha sana.
Na naamini leo kwamba hawa Momoso,
Nani hao?
hawa ASEC Mimosas
Momoso. Hawatoki.
tunawafunga.
Ngapi hizo?
Yaani hapa nikiwapa sana tunawapiga 2-0 tu.
2-0. Zinawatosha. Alafu mnakwenda tena kumalizia shughuli kwao.
Kwao tunawamaliza kabisa.
Uzi mpya wanasema bwana, wanaucheka kwamba uzi mpya haujakaa viwango. Wale wa upande wa pili Yanga wanasema wana uzi mzuri kuliko nyie.
Baba, sisi kama ulivyosema tena si watani zetu. Sisi na wale huwa tuna vipingamizi. Kwani wao si walisema hiyo juzi kati kabla hawajacheza na hao? Walisema kwamba sisi hata ije Barcelona tunaifunga itakuwa hao. Maneno yao. Leo ina maana jana ile baada ya kusema taje Barcelona tutafunga, jana wameenda kufungwa huko. Je, huyo Barcelona atamuweza? Na ndio maneno yao, ndio maana akasemaje uzi wetu ni mbaya, wa kwao mzuri. Hayo ni maneno yao wamesema. Ndio maana kuna mwimbo tuliimba kwenye Simba, tuliimba Simba sisi kwamba wacha waongee watachana mkeka, maneno yao, wacha waongee mwisho watachana mkeka. Kwa kuongea Yanga ni kazi yao. Jezi zetu sio hizi tu. Jezi zetu zote zinazotokaga na zibeza. Hivi naomba kuuliza, niangalie mimi Mama Boko nimevaa uzi wa Moxtra, Mo Extra. Je, nimependeza sijapendeza?
Umependeza.
Na huku nyuma naomba niangalie. Nimependeza sijapendeza?
Umependeza. Hii Jerumani na nini na maana gani Mama Boko?
Hii Jerumani ni mtoto wangu ambaye ndo ananinunulia jezi zote. Ukiona jezi imeandikwa Jerumani, ni huyu mtoto ndo ananinunulia mimi.
Wa kiume huyo.
Mwanamume yuko Ujerumani, Ulaya huko.
Yuko Ujerumani. Mama Boko na mtoto yuko Ulaya.
Ujerumani, ukiona jezi nimeandika Jerumani na mwanangu yupo Ulaya, sina shida mimi.
Basi tuambie huko.
Kanipangia chumba. Kanihamisha kwenye nyumba mbovu, kanipangia chumba kizuri na jezi zote ananipa, kanipa msingi, kila kitu, na bado anataka safari za nje anilipie niwe na safiri.
Una passport tayari?
Ndio anakuja kunifanyia mipango ya passport.
Uende Ujerumani.
Niende mechi yani Ulaya, sijui wapi.
Sasa kwa yeye jina lake anaitwa nani mtoto wako?
Jerumani ndo huyo.
Jerumani. Na yeye yuko wapi?
Yuko Ujerumani.
Sasa kwa sababu yuko Ujerumani umemwita Jerumani. Huyo wangapi wa kumzaa?
Kutoka Boko anakuja huyo.
Anakuja huyo Jerumani. Bwana hongera sana. Kwa hiyo leo mtu anakula mbili.
Bila.
Sawa. Bwana, ile ng'ombe moja amepewa Maboko, wengine wamepewa ng'ombe watano. Vipi ile shughuli hautohusika kweli au utaenda kumpa support mwanao?
Nini?
Ikitokea kuna shughuli kule kwa wananchi. Uendi?
Aliniita mama njoo ule nyama. Nikaambiaje siwezi kula hiyo nyama. Akanambia huwezi kula kwa sababu gani? Unaumwa kwa ajili ya magoli matano. Nikaambia ndio. Kwa hiyo nisingeweza kwenda kula ile nyama. Ile nyama sijui, ile nyama ni ya kafara.
Kwa alikuwa.
Walikula nyama ya kafara. Sasa ile kafara limegeuka, matokeo yake wamefungwa huko.
Kwa hiyo ndio maana kimesababisha wafungwe.
Nyama ile walokula ndio maana mashabiki wote walikula ile nyama. Kumbe ile nyama ndio ilikuwa kafara. Matokeo yake si hao wameenda wamepigwa.
Huyu kocha mpya mlimleta mtatoboa?
Kwanza nimemuona huyu Kanuna kanionyesha zai pale kwenye simu yake wakati nafanya naye interview.
Kocha Kanuna.
Kanionyesha yule kocha Kanuna.
Yule kocha atatufaa, mimi namkaribisha.
Mtu wa kazi yule.
Hataki masiala. Kwanza mwenyewe kanuna, umemwona? Kanuna yule kwamba ana hasira na Simba anataka ipeleke nusu nini fainali nzima.
Kwa hiyo kazi wanayo.
Kazi wanao wasubiri tu.
Bwana, asante sana Mama Boko.
Haya, asante.
Waambie neno mashabiki wa Simba ambao leo wana wasiwasi wamenuna.
Wamenuna wajaja. Jamani, naomba mashabiki leo, mbona uwanja umepooza? Jamani, mashabiki wa Simba mko wapi? Mnatutia aibu. Leo uwanjani hakuna hata watu jamani. Maana yake nini? Wakati Simba tukitakaga kucheza hapa tunajaa kote tunajaa. Lakini leo unaona kweupe, imekuwaje mashabiki wa Simba mpaka wanachama mmenuna? Njooni jamani, mimi naambia watoto zetu, nyie mkinuna leo watoto ndo wanakuja kufanya vizuri. Shauri yenu, nyie kaeni majumbani tu, lakini leo watoto wanatoka Bunju wana hasira, wanakuja kufanya vizuri. Kwa naomba jamani, mje tuwashuhudie wanetu wanavyofanya.
Asante sana Mama Boko.